Hii biashara iliyotajwa na ndugu yetu hapa, kijana wetu, ya hivi alivyotaja kwamba unauza simu polepole na yule anayechukua simu analipa kidogo kidogo mpaka akamilishe. Pesa yake inakuwa zaidi au inazidi kwa yule ambaye ametoa pesa taslim, pesa cash. Biashara hii katika Uislamu haitolewi hukumu moja kwa moja kwamba ni biashara ya riba. Hii sio biashara ya riba. Hapa hamna biashara ya riba. Riba, ndugu yangu au kijana wangu, inatokamana na kuongeza deni. Kuongeza deni. Kwa hivyo kuna deni ambalo unamdai mtu, alafu lile deni kuanzia siku ya kwanza ukaongeza lile deni, ukaliwekea wakati wa kulipa lile deni, ukamwambia ukilipa deni langu na nilipa kwa kiwango cha ziada. Hapa iliyotokea ni biashara ya kuuza mali, sio deni, ni biashara ya kuuza. Si umeuza simu. Kwa hivyo ile simu uliyouza hii inaitwa bei. Inaitwa bei. Sasa hii bei katika Uislamu ni bei ambayo inakuja kwa sura mbalimbali. Kuna bei ambayo inaitwa bai'un bithamanin ajil na bai'un bithamanin ajil. Bai'un bithamanin ajil ni bei ya bidhaa ambayo thamani yake inalipwa hapo hapo, kama hivyo ulivyosema cash, inalipwa hapo hapo. Unachukua simu 8,000, unatoa 8,000, unalipa, biashara imeisha. Hiyo inaitwa bai'un bithamanin ajil. Ajil ni thamani yake imetolewa hapo hapo. Upande wa pili kuna bai'un bithamanin ajil, alif. Huko kuna ain, huko kuna alif. Biashara ya kuuza bidhaa kwa thamani ya kuchelewesha. Kwa thamani ya kuchelewesha. Kwa hivyo thamani yake itakuja baadaye kwa kuchelewesha. Inakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo ni bei, sio riba. Umenifahamu vizuri eh? Kwa hivyo tofautisha hii inatofautiana katika misingi. Msingi wa riba tofauti na msingi wa hii biashara tofauti. Msingi wa hii biashara ni bei. Ni bei, lakini thamani yake ni ajil, thamani yake inakuja baadaye kidogo kidogo. Kwa hivyo yule unayesikizana naye sasa, ili biashara hii ya kulipa mlipa polepole au mdogo mdogo inaitwa, ili ipate kuwa sahihi, kuna masharti maalum. Lazima tusikizane na yule client, eh? Sharti la kwanza ni kwamba ile bei ambayo atakayoilipa taslim, hiyo tunaijua kuanzia mwanzo ni bei gani. Kuanzia wakati wa kulipa pale. Yaani anakuja kuchukua simu, lazima ajue kwamba hii simu akichukua kwa bei bithamanin ajil, kwa thamani ya kuchelewesha itakuwa pesa ngapi. Na akichukua bithamanin ajil, kwa thamani ya kulipa cash, pia itakuwa ngapi. Usifiche. Usimwambie ukitaka cash utalipa 8,000, lakini ukitaka kwa kulipa mdogo mdogo utalipa 100 kila siku. Lakini analipa ngapi? Sasa ukificha hapo umefanya makosa. Lazima ajue, unamwambia na ukilipa, lakini ukilipa mdogo mdogo utalipa pesa kadhaa. Sasa hebu mwambie hapo utalipa 16,000, uangalie kama atachukua hiyo simu. Umefanya double, atashtuka sasa. Kwamba hapa hii bei mbona umefanya? Sababu wewe mwenyewe utajua kwamba huyu jamaa umemgonga sana. Kwa hivyo itabidi ile bei uteremshe chini, utamwambia labda 10,000, 9,000, 10,000 itazidi kidogo, haina mushkili. Sababu analipa kidogo kidogo. Umefahamu hapo? Na sababu ya kuongezeka kwa bei unajua nini? Sababu ya kuongezeka kwa bei ni kwa sababu ya kwamba yeye ametoa pesa kidogo na tayari simu amechukua ama hajachukua? Simu amechukua, ametumia, anatumia. Kwa hivyo amefaidika na simu wakati hana pesa taslimu. Mwenzake amefaidika na simu baada ya kutoa pesa taslimu. Kwa hivyo mukabil, katika mkabala wa kwamba yeye tayari anafaidika na simu, ndio unaweza kuongeza ile thamani. Sababu tayari kuna faida yeye amepata. Na faida amepata ni kwamba ameweza kumiliki simu. Ni iwe ni simu ama ni gari ama jambo lolote, unachukua gari, umetoa deposit, gari unaliendesha. Si kwamba gari bado linabaki kwa yule jamaa anakuambia mpaka umalize ile installment ndio uchukue gari lako. Hapana. Wewe gari unatembea nalo na installment unaendelea kulipa. Unafaidika na gari. Na ikiwa ni gari la biashara, utakuwa wewe tayari unapata faida pia. Ndivyo ama sivyo? Hiyo simu kama inafanya biashara, hiyo simu itakuletea faida na kadhalika. Sasa sharti la pili ni kwamba Yale malipo au na kile kiwango ambacho mmesikizana hakifai kubadilishwa, kile kiwango hakifai kubadilishwa na ule mkataba haufai kubadilika katikati ya njia. Tumeelewana? Amechukua simu, mmekubaliana atakulipa kwa mwaka. Katikati hapo ukamwambia sasa, unajua kulingana na vile hali ilivyo sasa, nafikiri itabidi uniongezee kidogo. Hiyo ni riba sasa. Elewa? Hii katika simu huwezi kuielewa. Hii inapatikana katika biashara kubwa kubwa, kwa mfano construction ya nyumba. Ikiwa umechukua bidhaa kwa mwenye kuuza material, bidhaa nyingi, simiti na mawe na nini na kadhalika na kadhalika, kwa installment. Katikati anaweza kuja kukwambia sasa, unajua bidhaa pesa gharama imepanda, bei imebadilika. Sasa mabadiliko ya bei anakuja kukuangushia na wewe pia kadhalika. Hiyo hukumu yake nini? Hukumu yake riba. Kwa hiyo tunabaki na ule mkataba wetu na ile masikizano yetu na ile ile bei ambayo tumekubaliana. Unalipa mpaka unamaliza, kuna mushkili. Kwa hivyo sio riba.